Ati wakati wa serikali.
No, watakaa wangoje wale pia waongee.
It is not raining.
Hii lazima tuko tu hapa, si ndio?
I've talked to the gods.
Iko tu sawa hapo.
It is not raining.
Okay.
I cannot be rained on while seated here.
Okay.
And my learned friend is also here.
Kitu ya kwanza tulisikizana jana ya kwamba mnapea mtu nafasi, tusikue watu wa kupiga kelele, tusikue kama bunge ile ingine. Tunaacha mtu anasema mambo yake, kama ni mbaya kwako unaitisha nafasi ili umjibu, lakini tusikuwe na ile nduru mingi. Mimi sitaongea sana leo, juu jana niliongea. Nimekuja na ndugu yangu Kasmuel, nitampea nafasi ili aseme tangu abatiswe, aokoke, akule machungwa. Unajua alikuwa mgonjwa, na unajua kama we ni mgonjwa, hakuna siku mtu mgonjwa atasukumwa na wheelbarrow, na hakuna siku mtu mgonjwa atasukumwa na mkokoteni. Mtu mgonjwa, na hakuna siku ataandikiwa wosia kwamba ukigonjeka eti ukikula eti ukienda kuota jua usukumwe na wheelbarrow au mkokoteni, lakini daktari atakuandikia machungwa, atakwambia ile kula machungwa full kila siku ndiye kurudishie nini. So Kasmuel sahii anakula machungwa, na hata ukiangalia mwili yake hata suti inashika yeye vizuri.
Ametokea sana. Ulifanya kazi mzuri.
Si makofi jamani?
Ulimsaidia, ulimsaidia. Ulimsaidia bana.
Unajua watu wengine walilaumu Kasmuel ya kwamba eti Kasmuel ni sell out. Walikuwa wanatumia hiyo kizungu sell out, mtu ambaye ametusaliti, mtu amefanya nini.
Yeah.
Nafikiri Kasmuel akikuja hapo walisema hao ni leaderless, walikuwa partyless. Na hii Kenya na hii nchi hakuna siku unaweza ongoza bila kukuwa partyless, tribeless. Even Jesus Christ ambayo tunangoja akuja atusaidie alitoka kwa family ambayo ilikuwa inaitwa Uyahudi, si ni kweli? So hakuna vile Kasmuel ange succeed kusema ya kwamba yeye ni tribeless na partyless. Akakuja na akabatizwa na baba akashika yeye mkono, akakunywa yeye na uji, akamwambia sasa umeanza kukula sacrament ya ODM. So sasa hii tuko na yeye, lakini hata kama ako huko bado ana champion interest ya vijana ambayo wako pande hiyo ingine.
Yes.
Si namna hiyo?
Kweli kweli.
Simpigie makofi. Kwa speaker, mi nashukuru wewe na nashukuru members kwa kuweka hii bunge kuwe na order. Naomba hii bunge, nini yangu kubwa na dream yangu kubwa ya kwamba ikikuwa na order. Sasa hii nani akiongea, speaker akiongea, alikuwa anaongea na alikuwa anajaribu ku convince minister wa finance Opiyo nani John Mbadi ili apate nafasi ya kukuja hapa ili mumuulize maswali
Thank you, Speaker.
ambayo nafikiri on Thursday ama hii wiki inaanza sijui ni siku gani anaweza pata ripoti atakuja hapa lini, ili kwa sababu hapa iko na watu wa finance wengi,
Amchunge watu wa mlima wasirushe mawe.
Yeah.
watu wamesoma sana hata kuliko yeye, wanaweza uliza yeye namna hiyo.
Yeah.
Na hiyo siku pia Kasmuel atakuja hapa tu combine kizungu yake na kizungu yao jamaa wangu wa Christina na huyu Njoroge huyu wa nini huyu simeji yangu kutoka nini, kizungu itaniniwa hapa. So ikikuwa na order watu watafanya nini?
Recognize the profession.
Kuja.
Wale wa Kiswahili.
Nikimalizia nataka kuongea ile story ambayo ilienda viral juzi yangu. Watu wakisema Gaucho amepost pombe, Gaucho anapost pombe mingi na ati ameonekana sijui akivuta shisha.
Amarula.
Boss, nilikuwa nataka kuonyesha watu kitu moja ya kwamba ningekuja kwa media nilie ya kwamba nyumba yangu imeshinda kulipa, wangetusi Raila Odinga ya kwamba Raila Odinga ni mganga anatumianga wa ama namna gani? Si wangesema Raila eti anatumianga tu watu, wana vile watu wake wanafanya nini, wanahangaika.
Wanateseka.
Nikipost pombe ambao mimi sikunywi, ile nilikuwa nayo kwa nini ilikuwa strungi. Mimi sijawahi weka pombe kwa mdomo yangu.
Yeah.
Sasa nilikuwa na play mind. Mimi nakwambia kweli, wale wanakuja kwangu, iko jamaa anaitwa Kip, iko mnandi hapa alikuwa anaitwa Kipwot.
Kweli.
Huwa alikuwa blogger.
Najua, najua Gaucho, najua.
Nilikuwa huko juzi.
Blogger.
Ni mimi nilitengeneza hiyo strong ndio.
Blogger. Anajua mimi sikunywangi pombe. So nilikuwa nataka kuonyesha watu ya kwamba kukaa na Raila Odinga bado unaweza ishi kama watu wengi.
Yeah.
Si namna hiyo. So wale walikuwa wanasema oh, Gaucho amenini, Gaucho amekuwa kwa jirani ya government sasa anaishi mzuri. Ningesema ya kwamba nyumba imeshinda mimi kulipa, watu wanichangie, wanipee kazi yoyote. Sasa hii jina Raila Odinga ningekuwa na trend kwa Twitter, Facebook, TikTok ya kwamba Raila Odinga ameshindwa kupanga watu wa, ama ni uongo?
Ni kweli.
Si Raila angetusiwa na wangetoa picha yangu kama natembea na sufuria na mwiko ama namna gani?
Ile akamukunji.
So my friend, iko personal life na iko life ya siasa. Ingekuwa ni Sonko wangesema oh, Kabumba unajua anakuanga nayo. Kabumba si Sonko alikuwa na post pombe. Salasya si ana dancing na Gilbey's kama anakunywa life life.
Maslay Queen.
Kwa nini hiyo watu walalamiki? Hii yangu ndio mjumuamini ya kwamba mtu ameitwa ghetto, anatoka ghetto, anafaa kae maisha fulani. Watu lazima wa stop hiyo jinga. Namna hiyo ama namna gani?
Ndio hiyo. Kweli.
Si ni kweli?
Sure.
Mimi pia lazima niishi kama binadamu.
Binadamu.
So mimi nataka kusema ya kwamba nakaribisha ndugu yangu Kasmuel, na najaribu kumwambia na hata yeye pia tunaadvisiana, naambia hata kama amekuja ndani ya chama ya ODM anaweza leta change ndani ya hiyo nyumba through ku champion interest ya vijana, kuongea vile alikuwa anaongea mind yake bila kupendelea na bila kunini, kwa sababu Baba Raila Odinga hata ile enzi ya zamani wakina Oginga alikuwa anaambia baba, anakuwa anaambia baba yake Oginga ya kwamba hao wakina Wamalwa kijana wanadanganya wewe, hii wa group ya kina Martin Shikuku wanadanganya wewe. So mimi nasema ndugu yangu Kasmuel, sisi kama wanabunge, kuwa pia memba ya bunge, ukuje tusaidiane pamoja kusukuma bunge mbele, si namna hiyo?
Mbele.
So ndugu yangu karibu, Mwenyezi Mungu akubariki. Najua yeye pia, unajua hakuna bunge itakuwa noma kama ni kama huyu jamaa Mungu atamsaidia apate kiti ya South Kinangop.
Yeah. Kikano.
Yes.
Kasmuel apate mali na either apate nini hapa Nairobi sasa taja juu atakaanza kukua na vita mingi.
Naenda na ya Kasarani.
Iko mali hapa anaenda kuchukua, naona wengine wameanza kwenda home. Alafu Gaucho pia apate mali pengine hapo bwana. Wewe unaona hiyo parliament vile itakuwa noma.
Ah, itakuwa noma.
My friends, hey, si mpige makofi bwana, muone hiyo parliament. Ndugu yangu, mimi naongea na Kiswahili, huyu ndugu yangu ya nini anatusukuma na Kiswahili ya Murang'a na Kasmuel anakuja na Kizungu my friend. Wewe uone hiyo parliament? Wewe uone hiyo parliament? Na mimi naambia wanabunge mkuwe na dream ya kutafuta viti ya MCAs, MP, hata Senate.
Yes.
Na huyu ndugu yangu pia anaenda Kanduyi. Ni vile amenona mapema kabla apate kiti.
Na huyu anaharaka. I am the most
Huyu jamaa wangu, ha?
Gaucho.
Huyu jamaa wangu pia anaenda Kasarani. Lakini wewe mwenyewe utangaze, unataka mimi nitangaze, wewe ndio utangaze. Utangaze kitu yako jamani.
Mbona unaacha Narok South wewe?
So na huyu jamaa pia anaenda kutoa TJ Kajwang', huyu jamaa simama juu, jamaa wa article.
Simama, simama bwana, upige makofi bwana.
Huyu jamaa wa article pia amekasirika.
Profesa. Yeah.
Amesema Ruaraka imetongozwa sana bila, ameongozwa bila nini. So mimi naomba wanabunge mkuwe na dream ya kwamba 2027 tukuwe na senator, tukuwe na MPs na tukuwe na MCAs na tupeleke mswada ya kudefend bunge pia ikuwe kama bunge hiyo ingine.
God bless you. Yes.
Si namna hiyo?
Correct.
So mimi nakaribisha ndugu yangu Kasmuel, karibu na Mwenyezi Mungu abariki wewe na uendelee ku champion interest ya vijana na interest ya party na ile ya muhimu ku make sure ya kwamba umeheshimu Raila Odinga kuliko vile umeheshimu hata private party mwili yako.